Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana J4G kutoka Sadi TV. Siku ya leo tumekuja hapa msibani, tunakuja kuongea na mwanafamilia mmoja baada ya kuachwa na mzee wetu marehemu, mzee ambaye alikuwa mzee maarufu sana hapa nyumbani kwa jina la Magufuli. Alipendwa na watu wengi sana, na mzee huyu ni mtu ambaye alikuwa mcheshi, mchangamfu, pia alikuwa na miradi nyingi ambayo ameanzisha yeye kama yeye, mpaka kufikia hatua shirika ikawa imechukua miradi yake na kuijivika kwake na kuanzisha kuelimisha watu na kufikisha watu kwenye hatua kadhaa. Lakini mwanzilishi wa mradi huyo ni mzee wetu, na tunakuja kuongea naye tuweze kujua historia ya marehemu kwa uchache kidogo, kwa sababu yeye ni mmojawapo wa wanafamilia. Bana, hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G. Twende tumsikilize ndugu hapa aweze tupatie historia ndogo ya Mheshimiwa Magufuli, mwenyekiti wa kijiji cha T1 de Village. Wafaransa wanasema kama na hivyo. Habari yako mheshimiwa?
Salama kiongozi wema.
Labda kwa majina yako kwanza mwenyewe.
Naitwa Hussein Hamisi maarufu kama Konzo Lemetra.
Kwanza wewe. Labda hapo hapo mheshimiwa, tuambie kwa uchache kwanza historia ya marehemu Magufuli.
Magufuli bwana alikuwa mtu mzuri sana. Marehemu wetu, ndugu yetu ambaye ni babu yetu, ambaye mzee wa familia yetu, alikuwa ni mzee mzuri sana, yani sana tu, yani basi tu maana hapa sasa hivi tuna pengo kubwa sana kupoteza mzee wetu.
Labda hapo kwa Magufuli, jina ambalo lilikuwa anajulikana ni Magufuli, ni jina amepewa na wazazi,
Hamna, sio la wazazi, hilo ni jina lake la nani, jina la mitaani, tuseme ni jina la zake zile.
lakini majina yake si rasmi.
Majina yake sana rasmi alikuwa anaitwa nani, Atumbu. Ndio jina lake rasmi, na mengine hata katikati hapo sijui niseme, ila majina yake mengine yapo, ila jina rasmi Atumbu Bomba Nathanael.
Labda mzee wetu hapa tuliishi naye hapa duniani miaka mingapi hivi?
Na muda mrefu sana. Kwenye hotuba pale amesema afikana na miaka mingapi? 80 na ngapi?
Kwenye hotuba ilikuwa 80, 86 na 7.
87 kama sikosei. Na miaka aliyoishi ndio hiyo. Sasa
Watu wanajiuliza mzee alikuwa anaishi na familia, alikuwa anaishi peke yake vipi? Alikuwa hana familia? Labda kwa watoto wake hakuwahi kupatika kuoa?
alikuwa anaishi na familia yake, alikuwa na mke na ameacha wanawake wengi tu. Alikuwa na wanawake wanne na wote hao wanne nadhani mmoja tu ashapotea mbele yake, lakini wengine wote wapo. Cha kwamba kukaa nao pamoja, lakini ana mmoja alikuwa naye ambaye ndo amemzika.
Labda hapo hapo kwa hao watoto, jumla kwa haraka haraka aliacha watoto wangapi?
Watoto wengi. Watoto wengi zaidi ya 18 hivi kama sikosei.
Kuchanganya na wajukuu wanaweza kufika 50.
Wamefika kama wamefika 50, wamefika 50 wajukuu.
Kuchanganya na wajukuu.
Wamefika 50.
Mzee wako. Bana, mzee Magufuli ni mtu ambaye aliacha familia kubwa sana. Mpaka sasa wanakuambia jina ambayo alipewa na wazazi ni Atombe.
Atumbu.
Atombo. Atombo, jina zetu za Kibantu hizi. Ukiongea bwana kuja ongea matusi. Bana, hapo hapo fahamu kuwa alikuwa na familia kubwa sana. Miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wasifiwe na bakiwe na historia kubwa kwenye familia ni mzee wetu Magufuli, the village wa T1, kwa sababu ni mtu ambaye ana heshima zake bwana, kuacha familia mtu 50. Mungu ambariki pote alipo kwa sababu amejaza dunia. Labda hapo hapo tunarudia kuhusiana na vipi, kuhusiana na magonjwa ambayo ilisababisha mpaka mzee akatuacha.
Mgonjwa alikuwa na pressure kupanda na kushuka. Alikuwa anamsumbua sana sana, unajua mambo ya pressure. Mtu anaweza kukaa huko mzima atembea, lakini mwisho wa siku ikiamua tu, ikizinduka tu pressure inafanya nini, mtu anakuwa na hali mbaya. Na aliyonichukulia mauti wake. Alikuwa na pressure kupanda na kushuka na kushuka.
Yaani ilitoka ghafla au aliumwa kwanza kwa muda kadhaa?
Hajauma sana. Imetoka tu ghafla pressure.
Vipi wao kwa utani na mazoea ambayo walikuwa na babu yako, baada ya kusikia kuwa babu ametuacha, uliamini kweli wewe?
Kwanza nilistuka sana. Nilistuka sana. Pigiwa simu kwamba bwana una taarifa, sina taarifa. Yule mzee bwana Magufuli hii sasa hivi ninavyoongea na wewe ndio hivyo tena. Nisikitika sana, nikaumia sana. Maana kwenye familia yote mzima ambaye alikuwa karibu naye, ambaye alikuwa rafiki yake zaidi sana alikuwa ni mimi. Ushaona bwana. Mimi alikuwa na jina alikuwa ananiita Kolofati. Ndio hilo ndio alinitangaza.
Jina za vitabu hizi.
Sio kwamba ni vitabu, hilo ila mitaani. Tangaza jina la Kolofati. Ina maana jina la utani.
Kama wazungu.
Niliumia sana kwenye
Ndiko Fatuma maana yake nini?
Kolofat, hata mimi sijui Kolofati.
Kwa hiyo alikuita tu
Ila yeye ndo alinibatiza hilo kama mzee wangu.
mpaka anakuja kutuacha Magufuli hajakwambia maana ya Kolfat nini.
Yaani sijauliza, yani nilikaa nikilizika tu kwamba mzee wangu huyu hilo jina basi nanifaa.
Akija kuambia Kolfat ni alikuwa ndugu yake na shetani.
Nini? Sina maelezo zaidi. Sina maelezo zaidi.
Bana asante. Bana tuko na Kolfat, jina ambalo alibatizwa na Magufuli, na wasema mwenyekiti wa kijiji cha TE ambaye aliacha watu wengi kwa huzuni mkubwa, ambao anakuwa anatamani nani ambaye atakuja kurithi pengo lake, inakuwa ni ngumu. Mimi mwenyewe nilikuwa naye, ilikuwa Jumamosi, afu nikapata taarifa nikasema ni kweli, kwa sababu tulikuwa na msafara wa DRC Jumamosi, taarifa za kempo nikawa naye pale, lakini ghafla kijisikia tu amedondoka, ameondoka. Nilikuwa siamini. Na wewe kama wewe na familia nzima, kwa nini walichukua msiba mtu mkubwa afu wakachukua muda mchache sana kama wiki moja hivi? Kwa nini wasiti wiki mbili au tatu kwa kumfuta machozi mzee?
Wiki moja hiyo ilitosha sana. Kwanza baada ya kuwa amefariki amewekwa ndani kama siku mbili, tofauti na mochwari. Sawa, aliwekwa ndani hapa maiti kama siku mbili, yuko ndani. Kuonekana kwamba sasa hivi imetosha kwenda wapi? Malaloni. Ndo kapelekwa malaloni. Na wiki moja imetutosha sana. Kwa bajeti na maisha ya kambini, hiyo wiki moja ilifanya itutosha sana.
Tuambie kitu gani ambacho utamkumbuka marehemu wewe kama mjukuu wake?
Bwana, nakumbuka mambo mengi sana bwana, sitasahau katika maisha yangu. Huyu mzee kwenye misiba yetu kuna siku tulimelala sisi kwa mtumishi Mmasa. Wengi wanamjua huyu bwana. Mimi na yeye tumekesha kwenye ibolo. Sawa. Sisi hawa wengine wote wamekaa ndani wamelala.
Wawili.
Sisi wawili, mimi na yeye. Yaani kuna somo alionipa mpaka sasa sitalisahau. Tazidi kuniongoza katika maisha yangu.
Labda kidogo unaweza kutuachana sisi tukaelimika tukazidi kuongozeka katika maisha.
Aliniambia kuhusu swala kulala kwenye ibolo. Wengi waga na kama anaenda kulala kwenye msiba. Unapoenda kulala kwenye msiba, mwanaume mzima unalala sehemu gani pale msibani? Si ndio? Aliniambia kwamba mtu anapokuja msibani kulala msibani, pale pale mahala pananipa pa ibolo pale panapowasha moto pale ndio ndo sehemu ya kulala.
Pale pana kuwasha moto ule.
Na pale waga watu hawalali. Sawa. Wewe unapokuja mkeka wako pale kwenye ibolo unakuja kufika na kulala, kutandika unalala. Waga sio kawaida na sio halisia. Takiwa ufike pale ukae na maana stori zote zile za tuseme stori zote watu waliokutana pale ndio anapiga hizo story. Sio ufike na kulala waga niko
Yaani natakiwa mnafika pale mnakesha kwa kuikalisha wafiwa.
mnakesha ha. Wafiwa mko kwenye maombolezo hapo, mko kimya kimya, mko hapo, yani mnajadiliana moja mbili tatu, moja mbili tatu. Kile mtu anakuja na mkeka wake kwamba anaenda kulala kwa ibolo. Wengi wao hawajai kwenda kulala kwa ibolo. Wengine anakuja anafika tu anaacha mkeka anaenda kulala kwa mambo yake. Si unajua? Wapo wanakuja kwamba anaenda kulala msibani, lakini anaenda kulala msibani, kumbe alale msibani, Hilo linafanyika, hilo lipo.
Kwa hiyo anaaga nyumbani kule kwenda na msibani, kumbe anaenda kwa michipuko.
Sasa mtu kutoka nyumbani kwenda kulala msibani, wanachotekeleza ni nini? Ufike pale kwenye ibolo pale ndio utaweka mkeka wako. Na sio kwamba ufike wewe na kufika na kulala, hapana.
Kulala.
Pale ndipo kuna source ya mtu kutoka nyumbani kwako kufika kwenye ibolo. Hilo somo mimi alinipa na nikalielewa vizuri.
Ndio malengo hayo.
Ndio malengo hayo.
Kwa hiyo basi tubadilishe. Kwa nini hawajakwambia tu mbadilishe, sio nakuja na mkeka? Kwa sababu ukija na mkeka siku usingizi katakupitia, lakini ukija na kiti utakaa tu moja kwa moja.
Kwenye kiti haiwezekani. Kwenye kiti haiwezekani, bali mkeka tu. Sio mtu anakuja na mkeka sababu afike na kulala. Unaona?
Unafika napo kwa sababu ya kuikalia.
Yaani wewe kukaa nasema swala ni kufika na mkeka wako. Pale kwenye mkeka wako unapofika nao pale, sawa, sio kufika na kufika na kulala na kulala, hapana. Piga stori mbili tatu. Ndio mnamwomboleza yule marehemu aliyoko ndani. Lakini mtu anafika, wengine mpaka anakuja kuacha mikeka, anafika na kuondoka, anapotea pasipo kujulikana. Tena anakuja mpaka alfajiri. Mchana wanaenda kwenye lori zao kule wanazijua wenyewe. Huku inakuwa sio uhalisia mtu kwenda kwa wapi? Kwenda kwenye msiba.
Kuomboleza sio kwenye msiba.
Sio kwenye msiba.
Na labda hapo hapo hakuweza kumuuliziaga kuhusiana na swala ambalo linakuwa sumbua watu zaidi, ni kuhusiana na mila. Hivi ile mila ya kusema kuwa kucheza karata, drafti, ludo mpaka mtu azikwe, ili ilianza mwaka gani au ilianza lini? Hakuwahi kumuuliza swali kama na hilo?
Hilo la kucheza michezo siku zote. Mtu anayeomba michezo kama hiyo, mtu hajasikwa, waga anaomba tu ni kwa utashi yake.
Na hajui labda kukaa na familia, hajui uhalisia zaidi. Lakini mtu anayejua anayekaa na wazee hilo waga anatoa mbali. Maana hauwezi kuomba karata, hauwezi kuomba rudo ambapo mtu hajazikwa.
Sasa inatokana na nini mpaka unakuwa unasema mpaka haziko ndio mchezo uendelee?
Hauwezi kuingia kwenye michezo wakati maiti ipo ndani. Subiri maiti kwanza itoke ende mahali pake pa kutulia, ndio ingia kwenye michezo.
Lakini tunakuja kumfariji na ule mchezo unakuwa unamtoa stress yule ambaye analia.
Huko kwenye mchezo kuna mambo mengi sana na kuna maneno mengi yanasema kwenye mchezo. Sawa. Pale ambapo mtu hajaenda, fikra za watu, akili za watu, akiwa sehemu mnapanga nini cha kufaa? Huyu mtu atazikwaje? Kwanza kanisa gani? Huyu mtu ndio lengo na mazumuni mtu akuwezi kuingia kwenye mchezo wa namna hiyo, na kabla hujafikia kwenye hatua ya wapi ya kumzika mtu.
Bana, tofauti na hiyo hapo nini ambayo tutakuja kumkumbuka babu yako Magufuli?
Bwana yeye kaniachia pengo kubwa sana. Yaani kwenye familia yetu sasa hivi ninavyoongea na wewe. Sasa nimebaki na mzee mmoja tu, mtu mkubwa makamu sana.
Anaitwa nani?
Kwa hapa kambini, mzee Gerard.
Gerard.
Ndio tumebaki naye tu, mtu wa makamu zaidi tofauti na yeye marehemu.
Ni shabiki wa Liverpool.
Mimi
Gerard mzee mwenyewe.
sijui kama alikuwa mshabiki sana, sidhani, lakini yeye kwenye mambo ya soka huwa simuonioni kwamba
Haya bana. Kwa hiyo tumuombe Mungu basi, kwa sababu unajua familia ikikosa wazee kama na hao ambao walikuwa wanatuacha, tunakuwa nabaki na pengo kubwa, kwa sababu tunakuwa kosa ushauri. Kama sivyo baki na usia ambao alituachia Magufuli, alituambia kuwa tuwe na kwenda pale kwa sababu ya kuomboleza, sio kwa sababu ya kwenda kulala. Unaona, ni watu wengi walikuwa hawajui vijana zaidi sana vijana wa sasa, lakini wakipo wale wazee tutakuwa tunapata kile kitu kidogo ambacho tunapoteza katika jamii. Kwa hiyo tuzidi kuombea.
Ndio.
Labda neno moja kwa familia na ndugu ambao wanakutazama kupitia Sadi TV kwa siku ya leo.
Bwana. Na majungu sana, lakini mwisho wa siku basi Mungu ameamua. Mungu akaamua, alhamdulillah wa alhamdulillah amin. Tuona ndugu yangu, inshallah Mungu atangulie kwa alikoenda.
Haya, amin, amin. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tumeshaongea hapa na mtu wa familia. Amekuambia kuwa mzee ametuacha, alikuwa na miaka 70 na ugonjwa ambao ulimsumbua mzee wetu ni pressure ya kupanda, na alikuwa anaumwa pressure kwa sababu nikaa kwa muda, labda unaweza kutumia dawa kushuka, lakini ilipopanda usiku alikuwa peke yake, hali ikawa mbaya zaidi, akawa ametuacha kivile. Bana, asante kwa muda wako. Hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.